Notre beau pays, le Gabon.
Kundi la wanajeshi lilijitokeza kwa pamoja na kutangaza limeipindua serikali na Rais Ali Bongo yuko chini ya ulinzi wa jeshi hilo katika kifungo cha nyumbani. Na dakika chache baada ya tangazo hilo, milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu Libreville. Wanajeshi hao wamesema wametoa madaraka kuyafuta matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi wa muhula watatu Rais Ali Bongo. Japo haijafahamika wazi ni nani kiongozi wa mapinduzi hayo, Brice Oligui Nguema ambaye ni kiongozi wa kikosi cha ulinzi wa rais alionekana akishangiliwa na kubebwa danadana na mamia ya wanajeshi wenzake hii leo. Hata hivyo, Rais Ali Bongo kwa mara ya kwanza tangu jeshi lilipotangaza kutoa madaraka alionekana baadaye kupitia kanda ya video akiwatolea wito wale aliowaita marafiki za dunia kupaza sauti kuhusu kinachotokea nchini mwake.
Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise.
Mimi ni Ali Bongo Ondimba, rais wa Gabon. Natuma ujumbe kwa marafiki zangu wote duniani kuambia wapaze sauti, wapaze sauti.
For the people here have arrested me and my family.
Watu hapa wamenikamata na familia yangu.
My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm in the residence.
Mwanangu wa kiume yuko sehemu na mke wangu yuko mahala kwingine, na mimi niko kwenye makazi yangu hivi sasa.
Right now,
Niko nyumbani na hakuna kinachoendelea.
I'm in the residence.
Sijui nini kinaendelea. Kwa hivyo nawaomba wapaze sauti.
Nothing happening. Nothing is happening.
Kwa hivyo nawaomba mupaze sauti, mupaze sauti kwa kweli, mupaze sauti kweli kweli.
I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really.
Ufaransa inayofuatilia kwa karibu matokeo hayo ya Gabon imesisitiza inataka kuona matokeo ya uchaguzi yakiheshimiwa. Jumuiya ya Madola imezungumzia hofu yake kuhusu mapinduzi hayo ikisema inafuatilia kwa karibu matokeo ya Gabon ambayo ilijiunga na jumuiya hiyo mwaka jana. Urusi nayo imesema imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kudorora kwa kasi hali ya mambo ndani ya Gabon. China pia kupitia msemaji wake wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Wang Wenbin imetoa wito kwa Rais Bongo kuhakikishiwa usalama wake.